Tumekwisha. Msitu mkali na walio wengi wakijaga humu huoga watoki salama. Umesikia ile sauti?
Nimesikia kaka.
Na ile sauti inavyozungumza katika msitu huu, sauti nene ile.
Kaka, acha uoga. Yaani dalili hizi zinaonyesha ni dhahiri shahiri karibia tufike. Unayo yuko wapi? Uoga tu. Mimi namwambia tusonge mbele, yeye hataki.
Mume wetu jamani, mume. Chifu Mtemi, umekasirika nini baba? Mtemi, umekasirika nini? Umechukia nini? Mbona maji yamefatwa baba? Mume wetu. Mbona watoto wako wamejitolea kwenda kufuata maji? Mtemi, ungesubiri baba.
Kwa nini hawajarudi?
Ungesubiri kidogo. Ungesubiri baba. Ungesubiri Mtemi.
Ungesubiri baba.
Tusilie kwa sababu hakuna kiza mbele yenu, bali kuna heri na nuru. Mashujaa waliotumwa katika msitu wa Mbega ili kwenda kutafuta maji ya kunusuru maisha ya mtemi wetu hawajarudi na wametoweka. Hizi ni habari mbaya kweli kweli. Lakini mtemi kabla ya kifo chake alitoa maelekezo kwetu sisi washauri wake. Alimteua kijana wake Duge kuwa mrithi wa kiti chetu.
Duge, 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 Duge.
Duge.
Duge, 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 Duge.
Hatima maisha ni kifo, na kifo ni huzuni, na mulo walinzi wangu pekee. Taenda kumzika baba yangu Mtemi Sinkamba. Tumeelewana? Na kuanzia leo na mulu katika hichi kijiji hakina chakula. Nitaomba hapa hakuna matambiko.
Jamani, Mtemi, tutakukumbuka baba.
Kila mmoja ataenda kutambika katika mashamba yake. Walinzi, ninaamuru mkamzike.
Matayo, mimi nimekuita pembeni ili nikupe baraka.
Naam.
Hiki ni kifaa cha kuletea maji ya baba. Unisikize kwa makini. Huko mnako kwenda kuchukua maji kwenye msitu, hakuna aliye kwenda karudi. Uombe mizimu na mizimu itakulinda. Hapa nakupa tambiko pia nakupa na maneno, kila kule kukutana na misukosuko ita mizimu. Na ukiona umezidiwa, chukua kisu jikate kidogo, damu itoke. Mizimu inapenda kutambikiwa. Wewe utakuwa umepata ushindi na maji utafikisha salama. Na mimi nakubariki na hii ili uweze kwenda ukapambane na kuwa mshindi katika maisha yako. Geuka, anza kuchukua vifaa vyako.
Haya, niambie mpenzi wangu, mke wa mwenyewe Mtemi Sinkamba.
Yaani sasa hivi nina furaha kubwa sana katika maisha yangu toka amekufa Mtemi. Yaani sasa hivi niko huru kufanya jambo lolote, na furaha yangu zaidi imeongezeka pale mtoto wetu mimi na wewe alipopewa kiti cha utemi.
Barabara. Naam. Sima mpenzi wangu, mimi furaha yangu ni moja tu, kwamba sasa hivi niko na uhuru wa kuwa na wewe muda wote ninaotaka. Hamna.
Mimi sikumchagua mtoto yoyote kuwa katika kiti cha utemi. Nyinyi mmefanya ujanja ujanja. Nyinyi mmesababisha umma wote ule umekuwa umedhalilika, kwa sababu sasa hivi hawafuati tena mila na desturi zetu.
Hapana.
Pia nyinyi mtabidi muondoke.
Mtemi wangu, nimekuja kuitikia wito ambao umeniita.
Kwa sasa nahitaji ushauri kutoka kwako ili niongoze ardhi kama alivyoongoza baba yangu.
Ni ushauri gani ambao unaotaka kutoka kwangu utakusaidia kuongoza ardhi hii?
Una maana gani kuzungumza hivyo?
Ni kwamba Mtemi, wewe sio mteule wa katika himaya hii. Madaraka hayo umejipa wewe mwenyewe.
Hivi nifanye nini ili maji yaweze kupatikana katika hichi kijiji? Watu walime, chakula kiwe kwa wingi na watu watambike.
Ni jambo moja tu ambalo unatakiwa ufanye, nalo sio jingine. Inakulazimu kiti hichi utemi uache.
Haiwezekani!
Ikiwa utakaidi maneno yangu mimi, mtabiri, mshauri, kuna mambo yatatokea katika ardhi hii au kwenye himaya hii tena ndani ya uongozi wako.
Jambo la kwanza nakwambia, himaya hii itakuwa na njaa wakati wote, wala mvua haitonyesha kwa wakati. Watu watakufa sana, na si vinginevyo. Zaidi ya hapo, watu wengine watahama kwenda kwenye himaya nyingine.
Ndio Mtemi, tuko hapa tunasikiliza.
Muendelee kusimamia mambo, lolote litakalotokea mshauri.
Kauli yako hiyo kwa sisi ni amri, tutaitekeleza bila kuwa na jibu yote.
Mtemi, wewe ni mtemi wetu katika himaya hii. Kila kukicha watu wanakujali na kuheshimu. Lakini mtemi, ikiwa mimi ni mtabiri, natabiri mambo mabaya sana kwenye utawala wako.
Mambo gani?
Baada yako kutakuja mtemi ambaye atakuwa watu watakuwa hamkubali, kiasi kwamba atasababisha maafa ya watu wengi sana kwenye himaya hii. Si hivyo tu, na baadhi ya watu watahama kwenda maeneo mengine badala ya hapa. Mtemi wangu, usilipuuze jambo hili. Jambo lingine kubwa zaidi, mama yako amechukuliwa na mizimu.
Haiwezekani! Haiwezekani kabisa.
Mwanangu, huko unakokwenda hakuna mtu aliwahi kuenda akarudi. Unatakiwa uende ukapambane, usikubali kushindwa kabisa. Hivi vitu sio vitakavyokulinda wala kukusaidia. Juhudi zako ndio zitafanya kule ushinde. Usikubali kushindwa na mdogo wako. Weka nguvu mbele, tanguliza miungu mbele, naamini utashinda.
Ule msitu ni mkali sana na hakuna aliyoenda akarudi salama. Na endapo mdogo wangu akileta ile maji akishinda yeye, mama, nadhani itakuwaje?
Wewe mtoto wa kiume, usianze kukata tamaa mapema. Ina maana unakata tamaa utashindwa kweli. Wewe ndio unatakiwa uwe kiongozi hapa, umuokoe baba yako. Nenda ukapambane. Umenielewa mtoto wangu? Tanguliza miungu, naamini utashinda.
Matthew.
Ethio, huu ni utawala wako. Himaya hii inakuwa chini yako. Himaya ambayo ilitawaliwa na Mtemi Senkamba. Himaya hii imelaaniwa. Kwa hiyo kunywa maji hayo itakuwa kinga katika maisha yako yote.
Hongera mwanangu. Hongera mwanangu Matthew. Sasa wewe ni mtemi. Hongera shujaa. Natumaini sasa himaya yako itakuwa tulivu.
Ila nakuomba zingatia haya nitakayokuambia. Cha kwanza, usifanye makosa kama makosa ambayo walifanya watemi waliopita. Matokeo yake katika himaya yetu hii kulikuwa na njaa na gharika ya jua kama unavyoona. Kubali ukaa na wazee kufanya tambiko. Tambiko ambalo litasaidia kunyesha mvua kwa wingi, na ikinyesha mvua Ardhi itakuwa na rutuba na mazao yatastawi, hatimaye njaa itapotea kabisa katika himaya yetu hii.